Sasa hicho ndo alichokifanya Diamond leo, kuanzia weekend yote haya majibizano yake na Mbosso, ya Baba Levo na Mbosso, kavumilia akawa anawachora, akajitahidi kujibu kidogo akatulia, lakini kaona yeye mambo yanapoelekea tena sio.
Mm. Mm.
Leo kajibwaga bwana kwenye Insta story yake pale, kaandika mikeka kama mitatu imenyooka.
Eh.
Na mimi kilichonishtua hapa wakati nafungua show nilikuwa nasema kwamba kumbe bwana pale WCB mtu akitoka sasa hapa na kunongoneza, usije ukaenda kusema huko.
Mm. Ehe, nong'oneza.
Kumbe WCB pale mtu akitoka huwa wanakuwa watu wa pembeni huko wanatengeneza chuki kwa bosi Diamond, na katika hao Mbosso naye amehusika.
Eh. Hiyo ni kawaida.
Kuna kipindi Rayvanny wakati anatoka, kumbe yeye alikuwa anaongea na Diamond kwamba kama vipi usifanye naye hata remix ya Nitongoze.
Eh. Ah, kumbe. Ah, unajua
Wewe sasa ukiwa pale unajua kupata hizo fununu fununu.
sio fununu, mimi nawajua. Yaani mimi nawajua wote. Watoto wote mimi nawajua. Yaani tukiachana na Mbosso kwa sababu mimi sijui Mbosso sijasikia hiyo nalo sina uhakika, lakini kuna watu leo hii mpaka leo wanangu kabisa, na wengine nimewasupport wamekaa vizuri, yani nimewasupport sana, unaelewa?
Ndio.
Hawawezi kuwa karibu na mimi kwa sababu wanahisi kwamba wakiwa karibu na mimi wanatengeneza mazingira mabaya kwa tajiri.
Ndio.
Umeelewa eh? Sasa saa nyingine wengine sio kwamba eti wanapewa tension na tajiri kihivyo, ila tu kuna vile vichawachawa vikunguni vile ambavyo vinakuwaga vinatafuta maisha. Unaelewa? Vinataka kujifanya kama vinamfurahisha bosi. Bosi mwenyewe hakujui, akuangalie wewe uko pale, uko kwenye media, hata hajawahi kukuona saa nyingine. Unaelewa? Lakini unakuta eti kakiniona mimi kajifanya eti kama we wapi? Ni ushamba.
Kama vile ukionekana na Lukamba tena huku mambo yashaharibika.
Lakini hata unapotoka mara nyingi unajua kunataka kujipendekeza. Vijana wengi wanatakiwa kujifunza. Usijipendekeze kwa maneno, jipendekeze kwa kazi.
Kazi nzuri.
Kazi nzuri, fanya kazi nzuri. Ile ndio inaweza kukufanya bosi akakuangalia vizuri, sio maneno.
Yes.
Na hiyo ipo sana.
Ndio.
Ukitoka tu, yule, adui yule, snitch sana yule.
Ndio, maneno yanaanza kuwa mengi.
Kwa unakuta hata kama tajiri alikuwa hana tatizo na wewe, labda amekunjua nafsi, automatically yule ni binadamu. Sasa na pia kunakuwa kuna usnichi fulani unaendelea. Mtu anakuja, mnaongea vizuri. Unajua hakuna bosi asiosemwa.
Ndio.
Kuna mtu mnasema kama wafanyakazi lazima mseme nini na nini. Hiyo ni kawaida sana. Maofisini kote wanasema. Sasa mnapokuwa mnaongea nyie kama wafanyakazi, mna discuss namna vipi mnaweza mkamface tajiri, mkamueleza shida zenu. Kuna mmoja kibaraka huyo palishilawa mmoja atatoka hapo atazunguka. Nimekaa na Lukawise pale. Kakumaliza sana.
Atakaye tena ndo aonekane mwema.
Kakumaliza. Hii kasumba imekuja hata kwa mahusiano mengi ambayo mara nyingi huwa nakuaga nayo. Mna discuss pamoja shida ya ofisini kwamba bwana ofisini kuna 1 2 3 4 5 6, ndugu, kama mtu na mtue. Hivi ni vitu vya kawaida. Lakini ikifika hatua penzi limeisha, unaenda kukanyagiwa pale, yani alikuwa anataka kukuua, alikuwa anakufanyaje, unaelewa eh?
Mpaka unajiuliza, Ndio.
Yani wewe ni maneno kibao. Kwa hiyo unakuta mtu anabeba chuki ambazo reality sio kweli, yani maneno mengi yanakuwa ni maneno ya uongo uongo.
Ndio.
Unaelewa? Hivi vitu vipo.
Sawa.
Nafikiri ndio hivyo.
Umezungumzia kidogo hapo mahusiano, nikakumbuka bwana, wakati napita mtandaoni nikaona kuna clip yako moja ukawa unasema kwamba mwanamke asipopata amani anaweza akakuacha hata iweje. Sasa mimi nikawa najiuliza, kwa hiyo katika wale mawifi zetu wa nyuma inawezekana kwako walikosa amani vile vile ndio maana wakachomoka nini?
Sasa mimi ni mtu mmoja ambaye niko hivi. Mimi na mapenzi ya ukweli sana. Na mimi nikimpenda mwanamke huwa anajishusha to the maximum.
Yes.
Yaani nakuwa kwenye level ndogo ambayo anaweza yeye kuimaintain. Kwa sababu nikisema nimletee ustar, ningetaka kuleta ustar, ningedate na mastar wenzangu. Wako wengi ambao pia nimeachana nao, lakini hawajawahi kujulikana na sijawahi kutangaza hata kwa mtu huyo mmoja.
Mmoja.
Ningekuwa na date na hao, lakini napendaga sana mara nyingi kudate na mtu ambaye yani sio maarufu kwa sababu ya kuwa safe na feel yani kwamba huyu ni wangu.
Ehe, nakuwa naye na hivi na lakini sasa at the end of time inakuaga tembo kuvimba kichwa muda mwingine. Ukishakuwa na mwanamke na ukianza kumpublish, ukianza kumuonyesha kwamba you're not selfish kwenye unajua kuna watu wengine ni selfish sana. So unakuta ukiwa unamuonyesha mapenzi yale, unampeleka sehemu ambayo labda alikuwa anakataliwa na watu, watu hawawezi kumkaribisha, kuongea naye, wewe unamchukua, unamweka front, unafanya nini?
Ndio.
That's not easy, unajua eh. Sio kitu rahisi sana, unajua, sio kila mtu anaweza kufanya hivyo vitu, umeona?
Kweli kweli.
Sasa inaenda wakishafika at level fulani, wanafika kwenye hatua wanaanza kuambiwa sasa na wale watu ambao wale saa nyingine walikuwa hata kwa support wa support, wanaanza kuwatengenezea mazingira wanaonekana kama mimi tena nawatumia wao kwenye umaarufu wao. Unaona inapokuaga hiyo kasiji, umeona eh?
Okay. Da.
Inaonekana kama mimi nawatumia tena kutrendi tena, mimi tena natumia kwa
Wakati wewe ndio umewatrendisha wao, inawezekanaje?
umeelewa eh? Binadamu, unaelewa. Sasa ikifika time nikianza kuona unaanza kutengeneza vitu ambavyo hatuendani. Mara nyingi pia usaliti. Ehe, kwenye usaliti mimi nifanyie yote 9 10, nitakuvumilia, tutaongea hata ukiwa na mdomo. Wewe utoa mdomo tutaenda sawa. Na ukienda na mdomo mimi mwenyewe na mdomo, tutarekebishana vizuri tu. Lakini usaliti, yaani hakuna kitu kibaya sana kama usnitch, afu mtu akiwa na kusnitch na watu ambao unazunguka nao.
Unazunguka nao.
Ah, too bad sana.
Hiyo mbaya sana.
Yeah, too bad sana.
Sawa. Kwa kumalizia, kuna warembo wawili ambao nilikuwa nimewaandaa.
Yeah.
Mimi najua wewe kijana bado damu inachemka, lolote linaweza likatokea muda wowote. Niambie kati ya hawa wawili yupi anakuvutia? Hebu wazoom kidogo. Huyu wa kwanza anaitwa Sesi, wa upande wa kushoto, wa kulia huyu anaitwa Pendeza.
Sioni hata mmoja hapo.
Uone?
Kuna wakoje?
Huyu wa kulia anaitwa Sesi, huyu mwingine anaitwa Pendeza.
Mbona sioni? Au sikii imezimwa?
Sogea jamani, naombeni mzoom jamani, Lukamba hao ni warembo jamani.
Sioni kwa kweli.
Ah, Lukamba unatufanyia kusudi.
Labda weke wengine.
Ila sio hawa.
Sioni hapo, naona autofocus.
Kwa hiyo Sesi na Pendeza hawakuvutii.
Sioni kweli jamani, yaani unajua sioni hapo.